Assalamu alaikum, karibuni Safina High School, tukiwa tuko Old Town Mombasa. Tunafanya revision ya KCSE 2025, topic ya mixtures. Ilikuja section 2 na hii ni topic inapendwa sana, section 1 and 2. So answer only 5 questions from this section in the spaces provided. Tutajibu zote, wewe utachagua zako tano. Number 17. Two varieties of groundnuts. Wauza njugu muko. Two varieties of groundnuts, type Q and type R, are sold in the market. Type Q is sold at 130 shillings per kilogram, while type R is sold at 180 shillings per kilogram. Kwa hivyo Q inauzwa 130 na R inauzwa 180. A trader bought 50 kilograms. A trader bought 50 kilograms of type Q and 75 kilograms of type R from the market. The two varieties bought were then mixed. Zilichanganywa, they were then mixed. Determine the cost price of 1 kilogram of the mixture. So tutapata vipi cost price? Tutasema cost price is equals to total cost, ambayo total cost iko wapi? Total cost tuambiwa amenunua 50 kilograms of type Q times bei ya type Q iko wapi? Type Q ilikuwa inauzwa 130 shillings per kilogram. Kisha plus 75 kilos of type R. So 75 times type R. Type R iko wapi? Type R inauzwa 180 shillings per kilogram. Kwa hivyo hii ni total cost ya type R na hii ya kwanza ni total cost ya type Q. Kisha divide by, tukishapata hiyo total price, tuta divide by the total number of kilos ambazo tulinunua. Tumenunua kilo ngapi? Tumenunua kilo 50 plus 75 ambayo ni 125. Haya, tumalizieni hiyo. 50 times 130 plus 75 times 180 ungepata 20,000. Kisha divide by brackets 125, sio? Ama divide by brackets 50 plus 75, funga brackets. Answer itakuja ni 160 Kenya shillings. Kwa hivyo 160 Kenya shillings. Hii ndio bei ya nini? Hii ndio bei ya 1 kilo of the mixture. Hii ndio bei ya 1 kilogram of the mixture. Can we go to part 2 sasa? So Kenya shillings 160. Haya, kuna njia nyingine hapa hapa juu ya kufanya, badala ya 50 na 75 hapa tungeweza kusimplify hii, tukasema 50 is to 75 can be simplified by 25 by 25 ikawa 2 is to 3. So hii ya kwanza tungechukua 130 times 2 kisha plus 75 times 3, alafu total tuka divide by 2 plus 3. Hiyo ilikuwa ni simplified form, lakini hii nimekupeleka dukani uzinunue mwenyewe. 150 nini, 50 times 130 plus 75 times 180. So hapo nafikiri imeeleweka, hatuna haja ya kuendelea zaidi. Najaribu kufuta hii lakini eraser haijafanya vizuri. Twende part B. Soma swali kabisa. Part B tuambiwa the trader sold 80% of the mixture at shillings 170 per kilogram and the rest aliuza kwa ngapi? The rest akauza kwa 180 per kilogram. Kwa hivyo kuna ya aliyouza kwa 170 per kilogram na kuna ambayo aliuzwa 180 per kilogram.
Determine the percentage profit made by the trader. So tuambiwa aliuza 80% of the mixture at 170 per kilogram. So how many kilos was the mixture? Unaona hapo ukiangalia total mixture ilikuwa ni 50 plus 75 kilograms, ambazo hizo ni 125 kilograms. So the mixture ilikuwa ni 125 kilograms. Yeye akauza vipi? Alichukua 80% of this mixture. Kwa hivyo alichukua 80% of this mixture ambayo ni 80 over 100 alafu times 125. Utapata ngapi hapo na calculator? 80 over 100 times 125 utapata ni 100 kilograms. Kwa hivyo hizi 100 kilograms akaziuza at how many shillings? At 170 per kilogram. So ukifanya 100 kilograms at 170 each utapata price ni ngapi? 100 times 170 itakuwa 17 times 1 alafu na 0 3. Kwa hivyo 17,000 shillings ndo ameuza hizo za kwanza. Zilizobaki zitakuwa kiasi gani? Kama total ilikuwa ni 125, the remaining 20% of 125 hizi bila shaka itakuwa ni 20 25, sorry, sababu total ilikuwa ni 125 kilograms. Kama nishakula 100 kilograms, zilizobaki ni 25 kilograms. Na hizi ameziuza at bei gani? Ameziuza at 180 per kilogram. Haya, 25 times 180 ni ngapi? 4500. So tushaona kwamba total price aliyotumia kuuza ni 17 plus 4500. So naweza nikaja hapa chini nikasema my selling price ama the total selling price itakuwa ngapi? Kwa hivyo selling price is equals to 17 plus 4500 ambayo utapata ni 21,500. Kisha tunajua kwamba buying price ni kiasi gani? Buying price hii hapa tumeona kwamba a cost of a kilogram of the mixture ilikuwa ni 160. So 160 times ngapi? 160 times 125 utapata 20,000. So 20,000 ndio kitu gani? 20,000 ndio buying price. Ukiminus utapata profit ni kiasi gani? Kawaida profit huwa tunachukua selling price minus buying price. So 21,500 minus 20,000 utapata 1,500. Kisha tutataka percentage profit. So tutasema sasa percentage profit is equals to 1,500 over 20,000 alafu times 100%. Itakuja ngapi hiyo? 1500 divide by 20,000 times 100% itakuja answer ni 7.5%. Go through our working out. Kama uko na shida yoyote tujulishe hapa kwenye comment section mahali gani hujaelewa, ama kama sisi tumekosea pia unaturekebisha tu. Binadamu hukosea akarekebishwa. Yes, let's go to the next part of the question. Another trader bought and mixed the two varieties of groundnuts, lakini the trader made a profit of 25% by selling the mixture at 200 per kilogram. Kwa hivyo huyu jamaa selling price yake, huyu wa pili sasa, another trader, eh? Another trader tunaona kwamba selling price yake ilikuwa ni 125%, manake imeuza at a profit. Na hii ilikuwa ni pesa ngapi? 200 per kilogram. So what about kama angenunua Hii selling price ndo 125%, sio? So tutaka tujue cost price kabla ya kujua alimix at which ratios ama alimix according to what ratios. So another trader bought the two varieties of groundnuts. The trader made a profit of 25%. So alipouza kwa 125%, aliuza kwa how many shillings? 200 per kilogram. Je, kama yataka kujua cost price yake itakuwa ngapi? Itakuwa ni 100 times 125 times nini, 100 divide by 125 alafu times 200. Hapa tu cross multiply tu, eh? Tukaona kwamba cost price yake ni 160 per kilogram. Determine the ratio in which the trader mixed the two varieties. Sasa hii itakuwa rahisi sana bana, kwa sababu kule juu tayari tushaona cost price inapokuwa 160 yamaanisha tumechanganya in the ratio 3:2. Si kule jamaa alichukua 75 kilos na 50 kilos, iko wapi ile? Determine the ratio in which he mixed the two ratio. Nini? Hapa si tulichukua 50 na 75 ama 25 na 75 ndo cost price ikaja 160. Lakini hakuna shida, let us reverse engineer it and we come back to the same answer. So cost price tushaona ni 160. Na cost price yapatikana vipi? Ni ukichukua the total cost divide by the total number of kilos. So tutasema kama yataka 200 kilograms, yataka nini hapa? 200 per kilogram. So total price iwe 160. Tutasema you mix vitu gani na vitu gani? You mix R na Q, sio? Ama Q na R. Na Q bei yake ilikuwa ngapi? Q bei yake ilikuwa 130 na R bei yake ilikuwa ngapi? R bei yake ilikuwa 180. So Q ni 130 na R ni 180. Turudi sasa tujaribu kutengeza. Q ni 130. So nitachukua 130 times Q. Hiyo ndo total price ya kununua Q. Kisha na R ni 180. So nitachukua 180 times R. Hii ndo the total cost ya kununua. Divide by total kilo nilizonunua hapa, nimenunua Q kilos of Q plus R kilos of R. Na hii ukidivide ndo ikakupa cost price of 160. So how can we continue from here? We can cross multiply. Hii Q plus R ikaenda upande wa pili, tukabaki na 130 Q plus 180 R is equals to 160 into brackets Q plus R. Mnajua kufungua hizo brackets? Nafikiri nyote mko vizuri hapa sasa. So 130Q plus 180 R, 130Q plus 180 R is equals to 160Q plus 160 R. Collect like terms. 180 R atafuatwa na mwenzake, itakuwa 180 R minus 160 R. Kisha is equals 160Q atafuatwa na mwenzake, itakuwa 160Q minus 130Q. 180 minus 160R itakuwa ngapi? Hii itakuwa ni 20R is equals 160 minus 130Q itakuwa ni 30Q. Divide by 10, divide by 10, tutapata kwamba 2R is equals to 3Q. So bado ratio sasa. Ukitaka kujua ratio R na Q wateremsha hivi hivi, R is to Q, lakini namba wateremsha opposite, so itakuwa 3 is to 2. Kwa hivyo the ratio Q to R itakuwa 2 to 3, ama the ratio R to Q itakuwa 3 is to 2. Unapofika hapa mwisho 2R is equals to 3Q, kuna njia nyingi za kuzisolve. Kwa mfano mfika hivi 2R is equals to 3Q. Kuna hiyo njia ya kuteremsha namba na letter opposite, yani letter ukiteremsha sawa, namba wateremsha opposite. Na kama letter ndo utateremsha opposite, basi namba utateremsha sawa. So hapa kwa mfano 2R is equals to 3Q, njia nyingine ya kuisolve ni vipi? Kusanya R upande mmoja, nilio letter upande mmoja, so nitaweka huku divide by Q, na huku divide by Q. Kisha huku divide by 2 na huku pia divide by 2. So Q na Q ita cancel huku, lakini huku 2 na 2 ita cancel. So nitabaki na R over Q is equals to 3 over 2, ambayo ndo kama hii tulioipata hapa. R is to Q ni 3 is to 2. I hope imeeleweka hii question kuanzia juu mpaka chini. Ilikuwa a very direct question ya mixtures, haikuwa na tricks. Ukitaka maswali a bit more challenging, fanya KCSE 2023 na ufanye pia KCSE 2022. Itakuwa ni 10 marks mixtures, lakini a bit more challenging kuliko hii ya hapa. Hii ya hapa ilikuwa quite easy. Ikiwa unaijua topic ya mixtures ambayo inasomeshwa tangu primary, hapa una flow tu, unazoea, unazichapa, unamaliza 10 marks zako. Yes jamaa, tumefanya topic hiyo ya kwanza. Can you tell us which topic mungependa tulete next? Otherwise, sisi kama kawaida ni wenu wa kutoka Safina High School, Old Town, Mombasa. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Tunawatakieni kila la kheri, endeleeni na mazoezi. Kama ulipata hii, well and good. Kama haukuipata, lipiza katika masomo yaliyobaki. Fanya mazoezi na inshallah Mungu atakusaidia. Lakini nafikiri mumeona jamaa, ukirevise paper za recent za miaka mitatu 2022, 2023 na 2024, unaanza kuona paper zako rahisi. So we wish you all the best. Ahsantum.